Karibu tena mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, bibi ya Zuchu bwana ameweza kuchoshwa na haya mambo ambayo yanayoendelea mitandaoni. Tuliweza kuona bibi huyu akipitia changamoto nyingi sana kuhusiana na penzi lake na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa leo hii bwana bibi ya Zuchu ameweza kutoa ya moyoni na kusema kuwa kiukweli nishachoshwa na hii ndoa. Leo hii mama mkwe kweli wa kunikataa mimi, kiukweli nahuzunika na nasikitika sana kwa hichi kitendo ambacho kilichoweza kutokea. Sasa ni kitu gani ambacho kilichoweza kutokea? Ni baada ya mama Dangote kukana kabisa kwamba mtoto wake Diamond Platnumz hakuweza kufunga ndoa na bibi ya Zuchu, na hii ni baada ya Maimartha kuweza kumpigia simu na kumuuliza kwamba mbona ameweza kumtilia mgomo bibi ya Zuchu kuweza kukaa na watoto karibu. Mama huyu hakuweza kujibu chochote zaidi zaidi, aliweza kuongeza sauti kwenye redio ambayo alikuwa anaisikiliza, lakini Maimartha hakuweza kukata tamaa, aliweza kumtafuta private, lakini kitu ambacho alichoweza kumjibu bibi Maimartha alimwambia kuwa mimi sijui kuhusiana na swala zima la ndoa. Sasa hii kauli imeweza kuwaacha watu midomo wazi kuhusiana na swala hili ambalo liliweza kulizungumza mama huyu mzazi wa mama Dangote, na kukumbusha kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kipindi cha nyuma aliweza kuposti kuwa yeye alishawahi kuoa, na tuliweza kuona mama Dangote aliweza kucomment na kusema kuwa nawatakia kila la heri mwanangu pamoja na bibie Zuchu. Sasa leo hii mama huyu mbona anakana kuhusu swala zima la mtoto wake kuweza kufunga ndoa, lakini kuna wengi ambao waliweza kusema kuwa huenda kweli waliweza kufunga ndoa, na kama inavyosemekana kuwa bibie Zuchu aliweza kupatiwa talaka tatu, huenda ikawa ni kweli, kwa sababu mama mzazi hawezi kukataa kabisa kuwa mtoto wake hajafunga ndoa na bibie Zuchu. Huenda ni kweli waliweza kufunga ndoa na wameachana, kwa hivyo mama huyu analazimika kuweza kukataa kwamba mtoto wake sasa hivi hayuko kwenye ndoa. Sasa ndugu yangu, pia tuliweza kumuona mama mzazi wa Zuchu aliweza kufunguka kuhusiana na hili sakata baada ya mama mzazi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye ni mama Dangote kuweza kusema kuwa yeye binafsi hamtambui bibi ya Zuchu kama ndiye mkwe wake. Sasa kuhusiana na hili swala bwana, tumeweza kuona mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa aliweza kufunguka na kusema kuwa kama wao wameweza kumkana mtoto wangu ni bora tu waweze kumrudisha nyumbani. Sasa kutokana na hizo kauli, bibi ya Zuchu aliamua kufanya uamuzi mkubwa na kusema kuwa kiukweli alichokiongea mama yangu Khadija Kopa, basi na mimi kwa upande wangu namuappreciate kwa sababu nishachoshwa na hivi vitendo ambavyo vinavyoendelea sasa hivi. Imekuwa kero sasa, mara michepuko wa Diamond, mara familia ya Diamond Platnumz, angalikuwa ukweli wote wanaofahamu kuhusiana na hichi kitu ambacho kinachoendelea. Kama hawanipendi waniambie, na mtoto wao ndo ameshafika kwangu. Kiukweli huwa nachukizwa na naboekwa sana kwa hichi kitendo ambacho kinachoendelea huko mitandaoni. Sasa ndugu yangu, kupitia ukurasa wa bibie Esma Platnumz, na yeye aliweza kufunguka akasema, akupende nani, ukweli mwenyewe ndio unaofahamu, sisi binafsi hatufahamu ukweli wowote. Kwa hivyo ni bora ukafocus na muziki kuliko kuhusiana na swala zima la mapenzi. E bwana, huo ndio ujumbe mzito wa bibie Esma Platnumz kwenda kwa bibie Zuchu. Sasa nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.